Kupendeza ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Una vipaji. Wewe ni fundi sana kutengeneza pia hata mtoli.
Ndizi napenda, kwa hiyo najua kuzipika vizuri.
Kuna asiyejua kupika kweli Arusha mtoli? Wapo?
Hapana, hiyo sifahamu, lakini mimi nafahamu.
Labda kama ni mgeni. Kama ni mgeni labda pengine.
Wengi wanafahamu.
Karibu sana Radio Faraja.
Hivi Shinyanga kuna ndizi?
Shinyanga ndizi zinatoka nje. Zinatoka huko kwenu, labda na mikoa ya kwa mikoa kanda ya Ziwa kama Kagera, Bukoba huko.
Aha, hapa walimi. Ndio. Au Bukoba. Bukoba zipo. Bukoba ni kama Kilimanjaro.
Zinapatikana huko. Kwa hiyo tunapata kutoka nje. Sisi hatuna hiyo neema bana.
Ngoja tutaanza kulima ndizi.
Na sisi tunayo yetu mengine.
Sawa. Ndio.
Karibu sana. Na labda Agnes, kwa ambaye hakufahamu, labda ujitambulishe, wewe ni nani, unafanya nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili yule ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza akufahamu Agnes ni nani, ama huyu ambaye tuko naye leo ni nani.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Agnes Kundi, ni mzaliwa wa Kilimanjaro, kule kijiji kinaitwa Kiruavunjo. Na mimi najishughulisha na kilimo, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nimeanza sio muda mrefu, lakini Mungu amenibariki, nimekuwa shakuwa na albamu moja na ninaendelea.
Umesema hauna muda mrefu, una muda gani tangu umeanza kuimba?
Ni maono ya mwaka jana mwezi wa 8, lakini nikarekodi nyimbo moja mwaka huo, Januari nikaja kukamilisha album Januari ya mwaka huu. Kwa hiyo ni kama mwaka hujaisha niseme.
Ni muda mfupi sana, tayari una album.
Ndio.
Mtu anaweza kaanza kujiuliza imewezekanaje? Imewezekanaje? Muda mfupi umekamilisha album. Ni album ya audio pamoja na video ama ni audio?
Ni audio pamoja na video. Albamu yangu ina nyimbo 8, inaitwa Baba na Kushukuru.
Umeifanyia wapi?
Nimeifanyia production ya audio nimeifanyia Dar es Salaam, Shekina Studio, pale kwa Musa, lakini video nimefanyia Kilimanjaro. Ni albamu yangu ya kwanza, namshukuru Mungu, ni ukumbusho wangu mzuri. Kwa hiyo niliamua kufanyia pale nilikozaliwa mkoa wa Kilimanjaro.
Umesema audio umefanyia Da.
Ndio.
Da, kwa nini Da? Umetoka Arusha ukaenda Da. Kwenye video, kwenye audio.
Sasa wakati napata maono ya kuimba, kwa sababu sijui kabisa kitu cha kuimba au mambo ya muziki, nilimtafuta kaka mmoja, Brother Joshua, ambaye nilikutana naye miaka ya nyuma, mwaka 2010 nchini Uingereza, alikuja na kwaya yake. Kwa hiyo nikamtafuta Facebook, ndo akanisaidia, akawa sasa mwalimu wangu, akanifundisha kuimba, akanitengenezea melody. Kwa hiyo mimi nikaandika na kuimba. Kwa hiyo yeye yuko Dar es Salaam, pia nilifuata mashauri yake. Kwa hiyo yeye akaniongoza kwa producer anayemfahamu, tukafanya album, ndio sababu ikawa Dar es Salaam.
Maono uliyapata ukiwa Dar es Salaam ama ukiwa Kilimanjaro?
Hapana, nilikuwa safarini Ujerumani.
Ujerumani.
Ndio, mwezi wa 8 mwaka jana.
Ujerumani nako kunani huko?
Nilikuwa safarini kule.
Kwa ajili ya shughuli zako binafsi.
Kwa ajili ya kazi, nafanya kazi kidogo na Wajerumani kwenye mambo ya utafiti wa project za huku lakini.
Sawa. Na ikawaje ukaamua kufanya video Kilimanjaro?
Sasa kwa sababu kwanza kupata album tu nilikuwa nilisikia kama nimekuwa na album ya kuimba, kitu sijawahi kufikiria. Nikasema basi naomba Mungu anisaidie nifanye na video kabisa, nikajue kunafanyikaga nini. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ni ya kwanza kabisa, nikasema wacha nikafanyie kule ambako nimezaliwa. Kilimanjaro ni mkoa nimezaliwa, na upenda na papenda, ndiko ninakoishi. Kwa hiyo nikasema nikafanyie pale kwanza. Kwa hiyo utaona hata kwenye album ukiangalia picha na ni video zangu, utamuona mama yuko huko.
Umezungumza mara ya kwanza, umesema unafanya shughuli za kilimo, lakini pia kwa sasa ni mwimbaji.
Ndio. Ndio.
Unaendelea na shughuli za kilimo?
Ndio, naendelea na shughuli za kilimo.
Na kilimo kimebadilisha maisha ya kule nilikozaliwa, na ndio nakipeleka pia kwa vijana kwenye wazo la kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa.
Ndicho tafiti unazofanya zinahusiana pia na kilimo?
Ndio, kama mojawapo ni kwenye post harvest loss na nyingine sasa AgriConnect Tanzania, sio kilimo tu, lakini priority ni kilimo kwa sababu ndio sekta inayoweza kutoa fursa nyingi kwa vijana hasa katika taifa letu ambalo 80% tunategemea kilimo.
Sawa.
Ndio.
Na kwa upande wa albamu hii, inaitwa Baba Nakushukuru.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Baba Nakushukuru? Umeamua kuipa jina hili?
Sasa wakati napata maono haya ya kuimba, nilikuwa kwenye maombi chumbani nikimshukuru Mungu. Na nilivyoona ile picha nikiimba na gauni jeupe, unaweza ukaona picha hapo nimevaa gauni jeupe. Na Baba Nakushukuru ni wimbo wa maono. Sasa wakati naona yale maono nikiimba, nilikuwa naimba maneno yale yale nilikuwa naomba wakati ule, ambao ilikuwa ni Baba Nakushukuru. Kwa hiyo nikatoa wimbo nikauita Baba Nakushukuru na nikaupa pia priority ya kubeba album.
Kwa upande wako, katika safari yako hii ambayo umeanzisha, kwa muda mfupi ambao umekuwa katika huduma hii ya uimbaji, changamoto binafsi kwa upande wako ni nini?
Ndio. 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 Changamoto binafsi naweza kusema ni muda. Nakuwa na muda kidogo.
Muda.
Yaani nasikia nguvu kubwa ya kuimba, napata nyimbo. Nimeandika nyingi sana mpaka ningekuwa na muda wa kutosha, ningetoa basi hata albamu 4-5 kwa wakati mmoja. Lakini muda wa kutulia nikazitengeneza imekuwa ni changamoto kubwa kwangu. Lakini pamoja na hivyo, hapa nikiondoka leo naenda kuanza kutuma nyimbo zangu YouTube za albamu ya pili.
Nyimbo zako zote pia zinapatikana katika mitandao ya kijamii?
Ndio. Nina YouTube channel inaitwa Agnes Link.
Agnes Link.
Ndio.
Sawa, msikilizaji unaweza ukaenda ukasubscribe na ukawa unapata taarifa kuhusiana na chochote ambacho anakuwa anakiposti mapema zaidi. Na pamoja na hayo, changamoto umezungumza muda, ni changamoto pekee ambayo imekuwa kwa upande wako?
Ndio, kwa sasa hivi, kwa huu muda mfupi, mambo mengi niliyofikiri yangekuwa changamoto yameendelea kuwa baraka.
Kwa sasa hivi.
Kwa mfano, nimesafiri pia kwenda Ujerumani, si ndio? Nikafikiri labda hivi Ujerumani nikiimba kwa Kiswahili itakuwaje? Watanisikiaje? Itakuwa kama kichekesho. Lakini huwezi ukaamini kwamba kuna siku nilipata nafasi ya kuimba nyimbo mbili sehemu. Nikawaambia basi kwa sababu nina wimbo wa Kijerumani, albamu yangu ina nyimbo mbili za Kijerumani. Hii hapa Jesus ist der Weg na Mein Frieden, wimbo wa 7 na wa 8.
Jesus, hapa naelewa Jesus.
Yesu ni njia.
Yesu ni njia.
Na hiyo Mein Frieden ni amani yangu.
Okay.
Nikawaomba kwa sababu nina wimbo wa Kijerumani, mnaonaje niimbe mmoja Kijerumani mmoja Kiswahili? Wakaniambia tunaomba uimbe za Kiswahili zote. Nikashtuka. Baadaye kwa sababu mimi ni mtafiti, kwa asili mimi ni mtafiti. Nikafuata wawili watatu nikawauliza, mbona
Kwa nini umetaka Kiswahili?
Akaniambia Agnes, Kiswahili kwenye kuimba na jinsi unavyoimba kinasikilizika vizuri sana masikioni. Nikasema wow. Kwa hiyo nilivyokuwa nawaza ni changamoto, ikawa sio changamoto. Kwa hiyo changamoto pekee kwa huu muda mfupi ni muda. Muda wangu ni kidogo, nafanya mambo mengi tofauti tofauti, lakini pia changamoto labda ninakubali kabisa kwamba sijawahi kuimba, ni mwanzo, nyimbo naziandika ni mpya kabisa, kwa hiyo nina subira ya kutosha kupitia mchakato wa kuendelea kuzitambulisha, na niwashukuru pia leo kwa kuwa na mimi hapa kwa sababu wasikilizaji watapata kuzisikia hapa Shinyanga.
Sawa, unazungumza lugha ngapi?
Mimi 3.
Kijerumani,
Kiswahili, na Kichaga.
Kiswahili na Kiingereza. Na Kichaga.
Basi ni nne.
Ni nne.
Kichaga, Kiswahili, Kiingereza na Kijerumani.
Sawa.
Ndio.
Shinyanga kuna shughuli nyingine ambazo pia unafanya kwa muda huu?
Hapana, nimezianza sasa, nimepanda mbegu, nimekutana na makundi mawili ya vijana. Ilikuwa ni Igwiramabu. Igwiramabu? Igwiramabu.
Naam.
Kuna kijiji pale estates. Nilikutana na vijana pale, nimewaletea wazo la vijana kujiwezesha na kuwezeshana na kuwezeshwa.
Ambalo linasimamiwa na shirika AgriConnect Tanzania, limeandikishwa mwezi wa 8 na wazo hili limeshaanza kufanya kazi kwenye mikoa mingine kama Arusha na Kilimanjaro. Kwa hiyo limefika sasa Shinyanga. Kwa hiyo nimefikisha miguu yangu Shinyanga. Tutaanza kufanya kazi Shinyanga.
Sawa. Nini ambacho unaweza kuwa unamwambia pia kijana kuhusiana lakini na huduma?
Ndiyo.
Vijana huwa na huduma ama kipo kitu ambacho Mungu pia kakiweka kwao, zipo kalama ambazo zipo, lakini kuna vijana ambao pia hawatambui kalama zao.
Ndiyo. Ndio. Mimi napenda kumwambia kijana kwamba kwanza kabisa kijana usijidharau na usiruhusu mtu yote akudharau. Mungu amempa kijana, kila mtu ana kitu Mungu amempa. Tatizo ni kwamba tuna mazingira yanaturudisha nyuma, yanatukatisha tamaa, lakini kijana usikate tamaa, sema ninaweza, na hiki ndio kimenisukuma pia kuanzisha hili wazo la vijana, na linalenga kuwasaidia kujitambua, kutambua zile karama zao, kutambua jinsi walivyo wa thamani na kuanza kuona kumbe naweza na nikaweza kujitegemea. Kwa hiyo kijana popote ulipo Shinyanga na popote Tanzania, hata nje ya Tanzania, umoja ni nguvu. Kauli yangu ni kwamba usisimame peke yako popote ulipo, tusimame pamoja. Tafuta namna ya kuconnect pia na AgriConnect Tanzania. Tuko YouTube AgriConnect channel na tuko pia kwa Facebook page. Angalia huko, tuelewe tunafanya nini. Tafuta namna ya kujiconnect ili tuweze kusaidiana kutambua zile karama na yale Mungu ametupa, tuweze kusaidiana kuweza kufikia malengo na kuboresha maisha yetu.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa hivi anayetusikiliza?
Ndio.
Anayetusikiliza, tunasikilizwa sehemu kubwa tu Shinyanga nzima, lakini pia baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tabora na pamoja na anayetupata katika wilaya nyingine kama Kahama, unamwambia nini hivi sasa anayesikiliza redio?
Ninamwambia mambo yanawezekana, lakini pia naomba usapoti uimbaji huu. Sikiliza nyimbo zangu Agnes Link katika YouTube yangu Agnes Link channel, na pia nikipata kibali kwako subscribe ili uweze kuendelea kupata zile nyimbo mpya nitakazokuwa nakuletea. Lakini pia napatikana kwa Instagram Kundi Agnes 63, napatikana Facebook Agnes Kundi. Connect tupate kufahamiana zaidi, fahamu nafanya nini, na pia ukipata CD yangu, ukisikiliza nyimbo zangu, ukisubscribe Agnes Link channel, automatically unakuwa umesupport AgriConnect Tanzania.
Album unaisambaza kwa namna gani?
Nina pale inapohitajika nazituma, lakini pia kwa sasa hivi zinapatikana sana Agnes Link channel.
Sawa.
Ndio, natarajia kuzisambaza kwa wingi kuendana na uhitaji. Ni mpya, kwa zimekuwa zinafika pale ambako watu wamehitaji, na kwa sasa hivi imewafikia Shinyanga. Mtasikia nyimbo zangu, mmenisikia. Kukiwa na uhitaji pia nitafanya mpangilio ziweze kuwafikia hapa Shinyanga.
Karibu sana Shinyanga, lakini pia karibu sana Radio Faraja.
Nashukuru sana sana na asanteni sana kuwa na mimi asubuhi ya leo.
Asante.